Yo mani, nakuaje mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, nipo naye hapa Sadi Baba, ogopa Simba.
Nikivuchiwelo. Ogopa Simba.
Eh bana, nakuaje?
Barida, niko vizuri.
Upo AC Company TV kwa sasa, unajisikiaje?
Nashukuru kwa sababu mnaendelea vizuri na Mungu anawajalia.
Yeah.
Mlikuwa zamani, mlikuwa hivi, mmeshakuwa.
Yeah.
Yeah.
Naam, nipo hapa nimekuita ili kwamba tuweze kuzungumzia ASAK Express. Wewe unaifahamu?
Yeah, niko basi, wewe wafanya kazi na mimi nipo. Yeah.
Ah, I see.
Yeah, nipo.
Ni tangu lini ukawa mfanyakazi wa
Nipo baba, sio mziki tu, sisi tunapambana mambo yote tu. Mimi ni star, nahusika na ASAK Express na kazi yangu pale na mambo yangu ambayo nahusika nayo
I see. Ni vizuri sana. Kwa sasa mnafikiria kufanya nini kwenye ASAK Express wewe kama wewe?
kuhusu ASAK Express. Mimi kama mimi wanipatia cheo ya kuangalia jinsi gani ya kuwa natangaza kwa kujua kuimba, si unajua si ni waimbaji.
Yeah.
Ya, mimi nahusika na mambo ya muziki kwa ASAK Express kwa schedule. Tunatamani nitangaziwe ulimwengu mzima, si unajua muziki inatambaa sehemu zote.
Yeah.
Ndio nahusika hiyo mambo.
Na kwa sasa umeshafanya nyimbo ngapi kwa ajili ya ASAK Express?
Mbao suni ziko jikoni, muziki ziko jikoni. Mwenye ataanza ni Belami, kisha mimi nafuatia. Hivyo na hivyo tunacheza, lakini sio mimi tu, tutakuwa tunacheza wasanii wote tu.
Yeah.
Wasanii wote kama kawaida.
Yaani hata wa nyimbo za Injili nao pia wanaweza wakaimba?
ASAK Express haibanii baba, iwe napambana kwa kila njia, na Mungu akisaidia tutafanya mambo makubwa, kwa sababu nimeshaongea na bosi, nikizani ni mmoja, nimeshaongea na bosi, atafanya mambo makubwa sana.
Eh bana. Yeah.
Tutakuwa nasafirishwa na ndege, kwa sababu ndege ndio inakuja kwa haraka. Hii mambo ya kuja chochoroni chochoroni, no. Mimi nakwambia ukweli.
Kwa hiyo mnataka mnunue ndege yenu kwa ajili ya kusafirisha vitu.
Mimi nakwambia size wewe unaniona nanenepa.
Ah, yani mwili umekaa kabisa.
ASAK Express. Size unaniona na iPhone kama 20 na nini?
Ai, sijui mambo kama na
Ndio hivyo. ASAK Express.
Yani tulikuwa tunawataja wasanii wachache sana wenye simu za macho matatu, iPhone 30, iPhone 12, iPhone
Na gari tunaleta sio tu iPhone. Kwanza iPhone ndogo. Wao wanakuambia, yeye kukwambia vya manyumba.
au
Anasafirisha na nyumba kutoka kule kuja hapa.
lakini Sadi Baba, ile gari yako umepewa na ASAK Express?
No, ile gari nilipata kazi. Nilipambana na kazi huko kwa wabunge huko. Mungu akasaidia. ASAK Express anasaidia nani tu mafuta.
Mafuta yani, mafuta ya gari yani.
Hakuna mzaa.
Na afu ukiangalia vizuri umekuwa ni msanii mkubwa hapa Uvira na Fizi kuweza kutunukiwa gari na mbunge.
Mimi nafanya kazi baba. Tena gari.
Gari sio gari kabisa, gari ya mchezo.
Haiko kagari. Oh, gari na ngoma ile kila kitu. Unaona hayo mapine yangu.
Do? Afu bana, tuambie neno moja kuhusiana na ASAK Express.
Janti tu zangu zenu unazionaga? Kwanza mimi nashukuru Mungu kwa sababu hii kampuni nilikuwa naililia sana. Kwa sababu mdogo wake tunafanya naye kazi moja, anaitwa Eto Dunia.
Yeah.
So saizi haiko tena mwenzangu, saizi ni mkubwa wangu saizi wa Ibonde yetu ya Kibembe.
Yes.
Saizi nashukuru tu Mungu kwa sababu kazi inaendelea vizuri, na siku za usoni huko wasubiria watafanya mambo makubwa kuhusu ASAK Express.
Tumalize na kutaka kukusikia kidogo. Wewe ni mwimbaji.
Okay. Tasongola chule na msalama mbwe na wa obwela okyo waita wa uwe byale ni bole mondelengwe byosobe aichinjao akekaya omanya byale msoka ibile mte omona byale msoko kyoni bwena tol omanya byale msok ibile mte omona byale msoko kyoni bwena tol byosote ndambe mobe nyumba e mteto nambe abenu mobe nyumba balomya na babele tabala sekibuwi tabala byankibuwi lom nyonyonyo yage awai ungwani bowe tutochoka bo.
I say.
Yes.
Huyo ni Sadi Baba, ogopa Simba.
Yeah.
Akivuchiwa.
Nikewoji welong ogopa Simba.
Bana, tumefika mwisho. Nilikuwa naye Sadi Baba hapa kama unavyoweza kumuona kwa sasa ameshakuwa baba la baba.
Yeah. Baba,
Ukiangalia mwili umekaa kabisa.
nina hela baba. Nina hela, nashukuru Mungu amenibariki na gari yangu na suni hapa nitaingiza ingine.
Una hela. Du?
Na maisha.
Wewe noma yani.
Nakula bata babangu, useme tu sinaga ile usumbufu wa kuwa na jibrand sana. Mi kama mi niko star, lakini niko tofauti na wale star wengine.
Yeah.
Sijioneshagi. So nataka kawaida yangu mavazi yangu niko simple.
Yeah, umevalia kawaida sana yani.
Lakini na wanangu huko nyuma unamuona ule bila anajitanua, ule ndio anaonekana star kweli kweli.
Na anafanya kazi kubwa, anafanya kazi kubwa.
Ule ana hela.
Yeah.
Ule ana hela. Bernard ndio sisemi sisi. Yeah, Bernard ndio sisemi. Sisi tunapambana na kazi kwa sababu tumechambiwa wengi, tumechambiwa miaka mingi sana.
Yeah.
Miziki zetu zinafutiwa kwenye maredio nini na nini, lakini nilikaza moyo, nikapambana, nikasema Kiswahili yenu sasa mimi naacha. Msi mnavuta miziki zangu kwenye maredio, basi poa, mimi naacha hizi. Napiga asili. Sasa hizo wanaanza kunifuata tena.
I see.
Unaona hiyo mambo? Kazi hiyo.
Yaani kila mtu anataka sasa kuwa na wewe.
Baba, maisha yanaenda. Maisha yanaenda na wale wa ndugu zangu ambao ninao tunapambana. Kwanza namshukuru Bernard kwa kupambana na kukuwa na ile moyo wake wa utulivu, na Mungu amjalie na atapambana.
Yeah.
Na nashukuru Suni hapa gari yake inaingia. Aliingiza gari.
Kwa hiyo ninyi wote ni watu wa Mandinga yani.
Tuna hela baba, tuna hela. Ni ile tu tujioneshagi tu vya vile tu.
I see.
Mwenye anajionesha sana zaidi ni wewe unamjua. Belami. Lakini na huyu mwanadada mwenye tuko naye size, huyu star, huyu dada yetu, huyu mine, huyu mwenye Bernard anampambania.
Unajua damu ya kichanga Mireille tosha. Yeah.
Size naye Mungu alimjalia.
Oh.
Mungu anamsaidia. Mungu anamsaidia kweli. Mungu anatusaidia tuseme.
Najua vitu vitakuwa vizuri sana.
Kama kawaida.
Eh bana, una lipi la kuiambia AC Company?
AC Company, Mungu awabariki.
Yeah.
Kwa sababu mimi sinaga hizo uzoefu wa kuwa na ojiwa.
Yeah.
Lakini AC Company lazima nikuje nipambane juu ya kazi yangu ya nani ya ASAK Express.
Yeah.
Paske ni boss wangu aliniambia bwana njoo kule uende upambane. Saizi ndio atakuwa manager wangu kwa sababu mimi hamjawahi kuniona na manager mimi.
Sijawahi mimi sijui hata meneja wako yani.
Ule sasa ndio manager. Ndio manager saizi tuna gari hapa ameniletea na maisha yanaenda.
Hai. Woo!
Mimi nakwambia nitatisha.
I say
AC Company, Mungu awabariki. Na rafiki yangu Abema Chad, Mungu ambariki kwa sababu anakaza moyo maregleke majanga ilipita.
Abema Chaz.
Mimi nashangaa tunaandikiwa tunaingia hivi tunaanza andika andika kama njoo manini malua zile.
Bado tupo.
Shida. Mungu anasaidia na Mungu awabariki na wale wanangu wote ambao nao tunapambana wote na Mungu nao awabariki. Na karibu kwenye ASAK Express watapata mambo mazuri.
Asante sana.
Asante.
Na tutazungumzia masuala ya mziki another day. Lakini tuishie kwanza hapa. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka kwa shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Na mimi ni Raja Le Prince, na upande wa pili wa kamera nina mwanadada Mary Clear pamoja na Vani Le Buda.